Nayempigia simu bosi wangu ni mtoto wa kike ambaye alikuwa bosi wangu many years ago, kama miaka 10 na yeye ndo alikuwa mtoto wa kike ambaye aliniaminia na akanipatia drive show, kaniambia shika, piga piga tafrija kipwani ama tafrija la pwani pale katika stesheni ya baba na mama inaitwa Pwani FM.
Ndio. Nimekukabidhi. Ndio. Naam.
Bwana, nikaenda hewani nikaua, na alifurahia kazi yangu. Ilikuwa ni mtu ambaye ikifika kwa mimi ndo niko duty, yani hata anaweza enda leave kwa sababu anajua kazi itafanywa venye inafaa, au sio?
Eh.
She is good people, she has a good heart, na ni mtu ambaye yani she says it as it is, na wengi hawapendi. Wajua wengi wanapenda mtu ambaye ati atakuongopea, anakuambia bwana umekosea na njia nzuri ni hii.
Naam. Ana sugarcoat. Ndio.
Bosi mzuri sana by the way. Hivi sasa anafanya kazi BH pale Broadcasting House KBC, and she's good people.
Ah.
Juzi alifanya nikatapeliwa, kwa sababu mtu kama huyu akwambia nitumie pesa fulani, wajua haufikirii, unamtumia tu.
Ndio.
Kumbe ilikuwa jamaa amehack akaunti yake ya WhatsApp, alafu akawa na scam watu, au sio? Nampigia simu, anaitwa Aisha Bintie Saggaf. Good people this one, good heart.
Halo.
Aisha Bintie Saggaf, assalamu alaikum.
Oho. Waalaikum salam.
Mi naitwa Billy Mia, niko na Mbaruk Mwalimu, tutakupigia simu kutoka Radio 47.
Naam.
Uko aje?
Niko vizuri.
Tumekupeza sana ni.
Naam.
Kazi inaendeleaje?
Kazi iko vizuri Bili, niambie.
Mi niko fiti sana. Stesheni ya baba na mama iko vizuri.
Iko vizuri kabisa. Jungu kuu anasema alikosi ukoko.
Ala.
Eh.
Long time.
Jungu kuu alikosi ukoko, long time kweli.
Sijui miaka mingapi hivi? 10
Ah, zaidi vile.
zaidi wallahi.
Eh.
Bwana juzi nitoke.
Tokea 208.
Bwana juzi bwana wakanikoni kwa jina lako bwana.
Mm. Ah, pole sana, ni wengi walikoniwa walai.
Yani.
Eh. Kumbe sikujua napendwa hivyo, watu walituma pesa.
Watu walituma unapendwa, una roho nzuri.
Eh, sikujua napendwa hivyo.
Aisha, kitengo kinaitwa hisi ya kusahau.
Naam. Ndio.
Tunapigia Mkenya simu, anatupatia incident moja kwenye maisha yake ambayo hawezi kuisahau daima dawamu.
Mhm. Do.
Ya kwako itakuwa gani?
Mtihani huo.
Bismillah.
Ni mtihani yangu, lakini itakuwa yachekesha kidogo.
Ehe.
Tupe tufe.
Ehe, yani sasa kuna siku ndio kwanza kwanza nilikuwa naanza kazi.
Naam. Mhm.
Nilivyokuwa naanza kazi zama hizo, yani hizo tulivyovuma huko siku hizo kwenye mtambo wa nguvu.
Naam. Ehe.
Sasa nikawa nimebanwa na haja ndogo.
Naam.
Sasa nilikuwa nimekaa mahali, manake nimekaa studio muda mrefu, ushaona.
Naam. Mhm.
Sasa ile kukaa pale studio muda mrefu, kwa bahati mbaya ama kwa bahati nzuri, sijui ni kwa bahati mbaya, ikanipitilia, ushaona.
Naam. Akia nani? Wa?
Sasa nikashuka kule msalani kule, nikaenda nikapiga shawa kidogo, kulikuwa na mahali pa shawa.
Mhm.
Sasa kisha nikarudi nikavaa nguo zangu na nini. Sasa viatu vangu vikawa vina maji maji nini,
No.
Ehe.
natembea hivi aise. Sasa nishapanda kule juu studio, kuna wenzangu watu watutia story hivi. Sasa mmoja akaniangalia akaniambia, we Aisha, kwani kuonyesha nne? Kunyeshi. Alihakikisha mpaka akatoka akaenda nje kuangalia, hakunyeshi.
Ehe.
Akarudi, ama wewe umejikojolea bwana.
Ah, ah.
Ah.
Sasa unaona, akanifanya nikasikia vibaya kweli kweli, watu wakacheka.
Ah.
Basi mimi nikaa mwenyewe na nikasema hata wacha sasa niende zangu, vile nishamaliza kazi, wacha niende.
Naam.
Sasa ninabeba ile wanawake huvaa ndani ile, sijui niiseme chupi, nimeitia kwenye kamfuko kangu.
Naam. Ehe.
Sasa sikutia kwa handbag, ushaona.
Eh.
Nikawa natembea tu pale barabarani mwenyewe, ninashika ule mfuko wangu na urusharusha hivi na urusha urusha, mara ule mfuko kumbe sikuushika vizuri, suruale hiyo juu.
Mhm. Ikafly kama zile toilet za Kibera zile.
Bwana we.
Evidence kwa karatasi.
Sasa na pale ilikuwa ni wakati matatu za pita pale, basi nakwambia vile nilivyoshika roho juu juu, Mungu tu ndo yuwajua.
Allah, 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 Allah.
Iliangukia nani?
Bahati ilianguka chini.
Haikuangukia manamba usoni.
Hapana.
Alafu upate ilikuwa ni ya red shouting color.
Bwana wewe.
Akia nani? Ulienda ukaiokota ama uliachana nayo?
Nitaiachaje wewe nani? Niliokota style kama ile mwizi anaiba hiyo, naangalia angalia hivi kisha nikachukua.
Uangalia angalia kando hivi nini nafu chwa.
Bwana wewe.
Akipole sana. I can imagine the walk from where you are mpaka mali ilianguka. Najua ilichukua kama 10 years yani.
Kabisa. Kabisa kabisa.
We, pole sana Aki.
Ambazo hazisauliki ni nyingi, lakini hiyo nilisema wacha tu watu wachangamke kidogo,
Waijue.
Hiyo inachukua namba 1.
wachekecheke leo kidogo kabisa.
Aki, asante sana Aisha Saggaf kuongea nasi hapa Radio 47.
Aya, karibu.
We, mwanangu, ni noma si noma.
Hali noma. Inanikumbusha hii si ya kusahau ya bosi Linda Oriaso.
Wacha hiyo, kuna ya Lulu Hassan.
Ala.
Unaikumbuka Lulu Hassan? Yani kama same scenario vile. E bwana, ukiipata mahali.
Njoo tukulipe.
Na hii
Si kusahau.
Hii si ya kusahau.